Binadamu na mifugo yao wanaweza wakahamishwa. Huwezi ukawahamisha wanyama, utawapeleka wapi? Kwa hiyo ni bora binadamu wahamishwe na ng'ombe zao wahame ili wapishe, maana hawa wanyama vile vile ni niseme tu ni majaliwa na viumbe vya binadamu. Lazima kitu chochote kilichoumbwa na binadamu tuwe tunaheshimu. Kwa hiyo wao vile vile tuwe tuwapate nafasi yao. Ndio maana hata kukata mti kwa wote, kwa Wakristo na kwa Waislamu, sio kitu kizuri, kwa ajili ina uhai na imeletwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi tuwape sapoti serikali. Waziri Mkuu saa nyingine anashambuliwa, lakini sisi tunasema Mheshimiwa Waziri Mkuu endelea. Na mimi kwa ajili ni mwenyekiti, ni mwanakamati wa kamati ya amani na ni mwenyekiti wa wadhamini wa kamati ya maridhiano. Tutaongea na viongozi wenzangu tuangalie kwamba tuandamane kwa ajili hizi tuko Tanzania nzima, tuandamane ili kuwapa sapoti serikali kwamba sisi mnachokifanya ni sawasawa na muendelee na kazi nzuri ambayo wanafanya. Hatuwezi tukaacha. Watanzania wenzangu, mnaona Wakenya wanatoa maandamano, wanazungumza kila siku, na sisi tumebakia tu tunaangalia. Hatutakubali na tusikubali kwamba Watanzania wa Kenya watuwekee vizuizi vya watalii wasije hapa. Na wale watalii ambayo wako hao wanaharakati ambayo wako Ulaya na walitoa maandamano juzi, tuliangalia kwenye TV, kama wana uchungu na binadamu, mbana hawatoe maandamano kuona kwamba Palestina kuna watu wanauawa kila siku, watoto wanauawa, wamekaa kimya. Kama kweli wao wanajali ubinadamu, basi waanzie pale. Lakini nilivyosema, hizi ni vita vya uchumi, ndio maana wanaanza kuingilia upande wa Tanzania. Kwa hiyo ina maana wazi kabisa kwamba sio kwamba wanajali au wana uchungu, bali ni kuangalia na kuzorotesha jitihada za Mheshimiwa Rais na mawaziri wetu kuangalia kuleta maendeleo. Sisi tunaweza kuwa maskini, lakini sisi tuna utu na tuna heshima yetu. Hatutapenda kudhalilishwa na watu wengine. Sisi lazima tusimame na tuhakikishe kwamba tuko imara.